Mtazamaji wa Top TV, kama ambavyo unafahamu, basi imekuwa ni siku nzuri, siku pendwa. Na siku ya leo basi nimeamua moja kwa moja kupanga safari kuelekea kwa mkurugenzi mtendaji wa Grace Product Limited kwa lengo tu la kwenda kufahamu mengi kutoka kwake. Kama ambavyo umekuwa ukifahamu, amekuwa na vipindi lukuki, vipindi vya Grace na Asili Yangu, lakini pia umepata nafasi, pia umekuwa ukipata nafasi ya kuweza kutazama matangazo mbalimbali, na wamekuwa wadhamini wetu wakubwa kupitia vipindi mbalimbali ambavyo vina TV. Nikaona nina kila sababu kwa siku ya leo kufunga safari, licha ya kuwa mbali kidogo, lakini katumia usafiri wangu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri kabisa na kwenda kufahamu mengi kutoka kwake. Hakika amekuwa akiwasaidia watu wengi sana, amekuwa akiwasaidia Watanzania hususa katika kutumia vipodozi asili ambavyo siku zote vimekuwa rafiki sana kwa Watanzania. Warembo wengi wamekuwa wakifurahishwa sana na product ambazo zinazalishwa kupitia kampuni ya Grace Product Limited. Namna hiyo. Wow.
Mzima?
Mzima dokta.
Hali.
Unaruhusu niingie?
Why not? Karibu.
Asante sana.
Have a seat. Yeah.
Asante sana dokta. Hongera sana.
Ah, asante.
Mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Wow.
Mandhari mazuri sana sana.
Asante sana.
Yanavutia.
Ah, naona umeamua kuja kwa mama leo.
Okay. Ya, nimekuja kwa mama kumuona, lakini kasema kwamba watazamaji wamekuwa na shauku kubwa sana kuweza kujua mawili matatu kutoka kwako.
Okay, yeah.
Hongera sana, nirudie tena.
Asante, asante, asante.
Umependeza, nimeona ndinga zimekaa za kifahari kweli kweli.
Yeah.
Kwa kile ambacho umekuwa ukikizungumza siku zote kuhusiana na umeanza kujitafuta toka muda mrefu sana, lakini haya ndio matunda ya wewe kufanya kazi kwa bidii.
Yeah. Ni kwa neema ya Mungu. Yeah.
Dokta, kwa kawaida wewe salamu ambazo huwaga unazihitaji sana kuzipokea ni salamu za aina ipi? Kuna watu wengine hawapendi shikamoo, kuna watu wengine mambo, kuna watu wengine ni aje, vipi. Wewe kwa upande wako salamu zipi pengine huwa unazipendelea sana?
Mimi zote napokea, inategemea sasa na we mwenyewe unaona, yani salamu yangu inaonifaa ni ipi?
Umekuja kuja vipi?
Shikamoo, heshima yako, habari yako, shalom, mambo. Hiyo yote salamu ni salamu.
Ni wewe tu.
Yeah.
Bana, kuna watu wanajiuliza kwamba mtu akishajitafuta akiwa labda tajiri, akiwa na pesa nyingi, pengine wanaona kabisa kwamba kuna aina ya vyakula huwa vina tofautiana. Hili dokta, hii ipoje hii? Je, wewe ni vyakula gani pengine huwa unavitumia? Labda mtazamaji sema kwamba Dr. Elizabeth Kilili bwana, ukienda pale ni kuku tu, labda nyama choma, mbuzi na vitu vingine. Vyakula gani dokta, pengine mtazamaji sema kumbe tunakula pamoja na Dr. Elizabeth Kilili, hata mlenda kumbe anakula
Ah, unajua unapokuwa huna hela
eh?
unatamani kula vizuri.
Ndio. Unapokuwa huna hela.
Yes, unatamani kula vizuri, na unapokuwa na hela, sijui nitumie lugha gani hapo nielewe.
Yes.
Unapokuwa na hela hutakiwi kula vizuri.
Unapokuwa una hela. Ah, okay. Sawa, nimeshakuelewa.
Nikimaanisha nini? Leo mimi kuna vyakula ambavyo ninakula, napata wageni wa kila aina nyumbani kwangu, huwa wananishangaa. Dokta, inakuwaje unakula ugali kama una rangi ya Yanga hivi? Yaani wanaamini kwamba ni vyakula vya watu wale ambao, dona ni vyakula vya watu wale ambao.
Nakuja unakuta unakula ugali, unakula bamia, unachanganya na nyanya chungu, unakula dagaa. Yaani unakula vitu fulani fulani. Unajua mimi napenda kununua ile dagaa mchele pia eh. Nikiwakuta wamekaangwa kwa mimi mate ananitoka. Miguu ya kuku, unajua miguu ya kuku?
Vigondi hivyo au sio?
Wanaita vigondi. Napenda miguu ya kuku pamoja na utumbo ule ambao umezungushiwa kwenye miguu.
Mm.
Ukiwekea ndimu ule na kapilipili kakakaangwa tu, afu kala na ugali au ndizi, acha kabisa. Nimeongea hivi kwa sababu gani?
Mm.
Wakati ule nikiwa katika maisha fulani hivi ya chini,
Mm.
nilikuwa nakula vitu vya ajabu sana, na napoona watu wanakula vitu vizuri natamani sana. Sasa nilivyoanza kupata pata hela, na mimi nikataka kujirusha yale maisha, kula vizuri.
Yeah, okay.
Yaani mimi nilikuwa kia nikikatiza, nikiona tu mahali panakaangwa kuku,
Mm. Nawe umo.
yaani naweza nikasimama hata sehemu tatu. Mume wangu alikuwa anakasirika. Unajua mimi mume wangu alishajua afya ya mwanadamu, unatakiwa uishi vipi, ule vipi.
Mm.
Lakini mimi kwa sababu nilikula sana vitu vya ajabu huko nyuma wakati sikuwa vizuri. Wao kidogo mambo yao yalikuwa mazuri. Sasa mimi nilivyokutana navyo nikasema eh. Lakini katika kula kule vizuri, kumbe chakula unapokula bwana unatakiwa uwe na kiasi.
Mm.
Magonjwa pia yako mengi. Ukiangalia siku hizi, sitaki kutaja sababu naweza kujikuta naharibu biashara za watu.
Mm.
Nikawa na mlo ovyo, mlo holela, mlo usiokuwa na kiasi, kwa sababu kila kitu unatakiwa uwe na kiasi.
Mm. Mm.
Nikutana na pombe hapo, yani paka zizungumze. Bahati mbaya baadaye ikaja ikaniletea afya ambayo haiko salama, ambapo sasa ikabidi sasa nianze kukontroliwa na daktari kwamba ili afya yako ikae vizuri, dokta, vyakula vyenye mafuta no.
Mm. Okay. Mm.
Kama umeweka mafuta ni kiduchu sana, lakini tumia vyakula vya nazi, yani nazi ile ya kukuna.
Mm. Mm.
Nyama no. Samaki ukila ni vizuri ukala samaki wa baharini wenye chumvi ambao hawana mafuta.
Ehe. Eh, wachumvi. Okay.
Unajua sato wana mafuta.
Ndio.
Kuku wako usile broiler, kula kuku wa kienyeji.
Mm. Kula kuku wa kienyeji. Ndio.
Na unapomla yule kuku pia mtoe nini? Mtoe ngozi. Kwa hiyo kuna aina fulani ya vyakula ambavyo sasa hivi navitumia kutokana na afya yangu inaruhusu nile, lakini ningeendelea kula vile, cholesterol ilikuwa ya nami ilikuwa yangu, sukari ilikuwa yangu, sijui uric acid yangu, magonjwa yote mimi nilikuwa sijui aina ya magonjwa, lakini magonjwa yote nilikuja nikayapata.
Mm. Mm. Ukajua baada na yeye kupita huko.
Mara sijui figo zikaanza kuwa nini, sijui nini limefanya nini, vilikuwa vijafika, ndio vilikuwa vinaelekea huko, sijui nini nini, yani nikatajua vitu kibao, na kweli ukiangalia kila kitu kiko juu, kiko juu, kiko juu, kinatakiwa kiwe aina fulani.
Mm. Zimefeli sijui nini. Yes. Eh. Okay, doc.
Sasa nimekujibu vizuri?
Umejibu vizuri.
Kwa hiyo mimi kuna maisha fulani ambayo naishi afu watu wananichekaga. Unaona siku moja nilirusha kwenye nani? Kwenye mtandao wa kijamii.
Eh,
Niko na libonge la ugali.
ndio.
Sasa mimi nakula kwa siku mara moja. Kwa sasa hivi kutoka yes.
Mara moja.
Na afya yangu naiona iko vizuri kabisa. Ngozi yangu imenyoka.
Mm, mm, mm. Lakini mtu wa nje hawezi kujua.
Mwili uko vizuri, yes.
Mm, mm.
Kwa hiyo nakula ugali mara moja saa 5. Ugali wangu hiha. Ugali nakula kabisa na shiba. Sio na dokoa dokoa, nakula na shiba.
Mm. Nashiba kisawasawa kabisa.
Kisawasawa mboga za majani ziko hapo, kama kuna kasamaki kidogo kako hapo. Nafaka ndo napenda nafaka, nakula nafaka za aina zote.
Mbalimbali.
Vile vya mizizi mizizi situmii.
Okay.
Na nikila napenda nile na mume wangu.
Awepo pembeni.
Tunakula ile kula mbakishie baba.
Baba. Kwa watoto wanakula afu mnabakishia baba. Au wewe ndo unamsubiri baba mpaka afike?
Ndio maana yake. Watoto wao tunawapa vyakula vyao. Japo najaribu sana watoto wangu si unajua hawapo nyumbani kwangu, wapo shule, lakini wakija mara nyingi wanajitahidi kuwapitisha hapo.
Mm, mm. Mm.
Na wao naona kabisa wamezoea.
Okay.
Kwa hiyo nikisha kula saa 5 hapa katikati napenda kutengeneza karanga. Karanga zangu nazitengeneza mwenyewe, nazisafisha na maji, naziweka chumvi, naziweka kwenye mashine moja nimenunua.
Mm.
Dakika 15 karanga iko tayari. Kwa hiyo nikiwa njiani huko natembea, yaani huwezi kunikosa na kimkebe cha karanga kwenye gari na maji.
Eh, okay.
Saa 11 jioni, saa 12 natafuta tu kitu laini.
Mm.
Sana sana napenda kula matunda.
Yeah.
Nini tango, karoti kidogo na parachichi. Na karanga zangu nakunywa na maji na lala. Usiku nakunywa maji lita 1. Kila nikiamka napiga maji kidogo, napiga maji kidogo mpaka asubuhi. Kwa sababu mimi huwa nina shida pia ya shuga. Lakini sasa hivi shuga yangu pia iko level.
Okay. Sawa. Hebu nikuchomekee na hiki.
Hivyo yani.
Katika pitapita zangu kwenye maisha ya kila siku nimekutana na usemi unasema kwamba mtu akiwa na pesa huwa ngumu sana kuchanganyika, ni kuchangamana na mtu wa kawaida ambaye ana kipato cha chini. Na kama ambavyo nakufahamu, umekuwa ni mtu ambaye unajichanganya maeneo tofauti tofauti, unaingia huku, umetokea huku, yaani umekuwa ni mama wa watu. Huu usemi Dokta, wewe una uzungumziaje au unaonaje? Ni kweli mtu akipata pesa basi ni si rahisi sana kuchangamana na hao watu ambao hawana pesa, yaani wana kipato cha chini? Hii ipoje Dokta? Kwa nini isiwe wewe? Na wewe mbona uko tofauti?
No, inategemea na makuzi, mazingira uliolelewa, wazazi wako walikulelea katika mazingira gani.
Mazingira gani? Yeah.
Mimi nimelelewa katika mazingira ya kawaida kabisa. Sio kwamba wazazi wangu hawakuwa vizuri, wazazi wangu walikuwa na hela zao nzuri tu.
Yeah. Yes.
Babangu alikuwa mwanajeshi, mamangu pia alikuwa mwanajeshi, lakini alifika mahali na yeye akakata minyororo ya kuajiriwa, akaamua kuingia kwenye ujasiriamali.
Okay.
Kwa hiyo mamangu akawa mfanyabiashara mkubwa sana sana, yani kiasi ambacho kipindi kile cha marehemu Sokoine sukari ilikuwa inapotea kama kipindi hiki sukari imepotea. Mi mama yangu alikuwa sukari haikosekani, si jeshini.
Kipindi cha Sokoine ni muda mrefu sana.
Sitaki kuongea vitu vingi, vitu vingine vya ndani kidogo ya.
Ndio. Vya ndani kabisa.
Lakini mama yangu amenilea katika mazingira hayo ya kuchangamana na watu. Sisi kwetu kulikuwa na watu wengi sana, na hata katika swala la kula sisi tulikuwa tunakula ile kula mbakishie baba.
Na watu.
Ndio maana mpaka leo kula mbakishie baba naipenda sana. Sipendi kutumia kijiko wala uma, napenda kutumia mkono.
Okay. Mkono.
Nikila na enjoy. Sasa wewe mfupa utaukatakata na uma kweli? Mimi vya kizungu siwezi, sijazoea.
Yeah.
Mama yangu alinilea hivyo na sijawahi kubadilisha ile namna ambayo mama yangu alinilea. Kwa hiyo ile kitu ambayo mama sisi alitutengenezea kuishi na watu wengi, wafanyakazi tulikuwa tunalala nao humo ndani, wa kiume na wafanyakazi wa kiume, wa kike na wafanyakazi wa kike, wengine wanalala sebuleni. Yaani kukaa kwetu, yani mama hakuwa na ubaguzi huo wala baba. Kwa hiyo ile kitu mimi mamangu alinijenga na babangu toka tukiwa wadogo. Kwa hiyo hicho kitu nimeenda nimekuwa nacho. Kwa hiyo mpaka leo mimi hapo unavyoniona, nawapenda sana watu wa hali ya chini kuliko unavyojua. Hata ukinikuta nimekaa mahali, mimi marafiki zangu ni hao. Na popote nitakapopita, hata nikikaa kwenye vipabu hivi, utaona wamekuja, dokta, dokta, dokta. Nafikiri kuna sehemu nyingi tumeshatembea na wewe umeona.
Yeah, yeah.
Mimi watu wa juu sana, sisemi kwamba siwapendi wala sio kwamba sichangamani nao, ndio maana ungeona nina mapicha nao mengi tu, niko na nani, kesho niko na nani, lakini naonaga kwamba hawa watu wa chini hawa ndio wananihitaji mimi zaidi, na hawa watu wa chini mimi ndio walinisaidia zaidi mpaka kunifikisha hapa nilipo.
Yeah.
Sijui kama unanielewa. Na ndio maana hata bidhaa zangu hizi ninazoziuza ni za bei ya kawaida, kiasi ambacho yes, mtu mwenye hela yake, yani ni wachache sana ambao wanavitambua, lakini mtu anaamini kwamba kitu chenye bei kubwa ndio kinafanya, lakini kumbe hakujua na hawajajua.
Yes. Hali ya kawaida. Kwa hiyo yote anaweza kununua. Ni cha okay.
Siku wakijua watakaa na mimi, watanielewa mimi. Kwa hiyo kukaa na watu wa chini, hiyo ni nature yangu ambayo nilizaliwa nayo, naipenda, iko kwenye damu. Ndio maana napenda sana kukaa na watu wa chini.
Na kuna faida gani sasa ya kuchangamana na watu wa kawaida, pengine kwa yule ambaye hana mazoea kabisa, yeye ni akiingia kwenye gari, akitoka kwenye kiyoyozi nyumbani, hana muda kabisa hata kuzunguka zunguka mtaani kwenda kuwaona watu wa kawaida. Kwa hiyo kwa wewe ambao una experience hiyo ya muda mrefu wa kuchangamana na kila aina ya watu, kuna faida gani kubwa?
Faida kubwa ipo, na ndio maana nakwambia kwamba napenda kukaa nao kwa sababu hakuna watu wanajua vitu, wanajua mambo kama watu wa chini.
Kama wa chini. Yes, exactly kabisa.
Hawa ndo wanaishi kwenye mazingira fulani magumu, mazingira tata. Na usifikiri kwamba watu wa chini pia ambao nakutana nao hasa vijana, mimi ndo napenda sana kukutana na vijana, kwamba eti hao watoto kwamba eti kwao hakusomeki. Sio kweli. Hawa watu wametoka kwenye maisha mazuri, wasomi, watafiti, Wanajipata wabunifu, wanafanya vitu kiasi ambacho ukiambiwa ni wale mnaowaita pale sijui wavuta bangi, sijui watu wa aina gani, unaweza ukashangaa.
Eh. Mm.
Na ukikaa nao wale ukawazungumza nao ukawauliza kwa nini mko katika makundi haya, ili kuwa kuwaje, wanakuambia sisi nyumbani tupo, lakini tulishahama siku nyingi. Baba mama hana time na sisi. Mama akirudi yuko busy na mambo yake, baba akirudi yuko busy na mambo yake. Na hata kama yuko busy na mambo yake ni wakali kuliko kiasi ambacho huwezi kukaa hivi ukazungumza na baba, ukazungumza na mama akakuelewa.
Mm.
Sana sana anaweza tu akaanza muda wote anataka kukulaumu. Kwa nini hujafanya hivi? Kwa nini hujafanya? Kumbe hapana. Mtoto kumbe ili uweze kumuini na kujua nini anapenda nini anataka, ni vizuri mtoto ukamfanya rafiki yako. Mimi Grace ni rafiki yangu sana na Vanessa ni rafiki yangu sana.
Mm.
Mimi ukuta vitu ananiambia Vanessa, unaweza ukashangaa ukasema huyu ni mamake. Na mamake anawezaje kumsikiliza mtoto anaongea hivi? Kama Grace, nikitoa hata mfano wa Grace. Grace ndio ameingia form 4.
Mm.
Juzi karudi shule ananiambia tuko na babake tulikuwa tumeenda vacation Mombasa.
Mm.
Sasa tukiwa kwenye gari, babake akamuuliza tu, Grace, form 4 ndio hii unamaliza. Vipi? Una mpango gani? Unatamani nini?
Ili kusikiliza maoni yake.
Unamsikiliza, mpe nafasi mtoto. Akaambia, daddy, you know what? Yaani hata hii nimesoma mpaka form 4 ni kwa sababu nyinyi mmesema nisome.
Mm.
Lakini mimi ni ujinga nimeshatoa, nafahamu kusoma na kuandika, najua kujumlisha na kutoa, najua kuongea Kiingereza, najua kila kitu naweza. Lakini haya masomo umeniweka, nasoma la kwanza, nimemaliza la saba, nimeenda form 1, ninamaliza form 4, unipeleke form 5, nimalize form 6, niende chuo kikuu, nazeeka na umri na liumi na mwanangu si unamuona bonge mama fulani.
Mm. Yes.
Akasema, baba, ngoja nikwambie, mimi nawaombeni nyinyi ni wazazi wangu. Mimi nikimaliza tu form 4 naomba nikachukue au nikasomee kitu ambacho nakitaka.
Mm.
Na kweli mwanangu Vanessa na ni Grace ni design, anapenda kuchora, anapenda kudesign nguo mbalimbali.
Mm.
Yaani ukikaa hivi anakuangalia umekaaje, basi anakuchora, anaangalia hivi umefanyaje, yaani anachora nguo vizuri sana.
Eh, acha bwana.
Akasema mimi kwenda kusoma sijui 5 6 sijui nini nini, mimi hapana, naomba wazazi wangu, nataka nifanye kitu changu mapema.
Mimi hapana. Mm. Ameongea kitu ambacho nahisi.
Nikamwambia okay, unasoma ni vizuri ukamaliza form 5 na 6, then ukaenda jeshini, alafu ukaendelea chuo kikuu.
Mm. Yaani ukakubaliana naye kwanza mawazo yake, afu nao ukampa ushauri.
Ehe, ehe.
Yes.
Unajua alisema alituambia kabisa, naomba mchukue ninachokiongea.
Eh.
Hapana.
Na.
Yaani nikiendelea huko wazazi sana sana nitachezea hela yenu na nitawaumiza, kwa sababu mimi sio kitu ambacho nakipenda.
Yeah. Nakipenda.
Nishajua kila kitu, nimeshajitumbua, nimeshajipata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukiwa kule Mombasa kweli tukaenda tukakutana na marafiki zetu, tukajaribu kutafuta chuo ambacho mtoto wetu anapenda ili akimaliza kweli form 4 aende akasomea mambo yake ya designing.
Mm.
Lakini nikamwambia okay fine, kuna kiwanda pale na kuaje sasa, hicho ni cha kwako. Alafu isitoshe Vanessa yupo.
Mm.
Vanessa kwa sababu wakati ule alikuwa naye hataki habari ya biashara zetu tunazofanya.
Mm.
Alikuwa amechukua science, akasema mimi nataka nikasomea upilot, na alifaulu vizuri sana. Form 4 kapiga yake 1, form 6 kapiga yake 1. Sasa mimi nikimaliza nataka nikasome pilot. Nikachanganyikiwa. Sasa hapa mimi nitampata nani? Watoto wangu mbona mimi siwaelewi?
Kama ananikimbia inakuwaje?
Kama wananikimbia. Kwa hiyo nikajitahidi kuzungumza naye kama rafiki.
Ehe. Mm.
Nikampiga tu nani moja, nikamwambia shosti, unataka kuwa dereva?
Eh.
Akaniambia mama what?
Eh.
Nikamwambia yes. Unataka kuwa dereva kwa sababu gani? Wewe utakuwa dereva kuendesha gari ya juu. Hao wengine wanaendesha gari ya chini.
Chini.
Sema faida wao wanaendesha gari ya chini, anaweza akaamua leo akanunua gari yoyote anayotaka.
Mm.
Akanunua Vogue, akanunua Mercedes Benz, akanunua Nissan Patrol, yani akanunua gari anayotaka, lakini hii ya juu huwezi kununua. Hata kama utakuja kununua labda ushakuwa kibibi kizee, kwa sababu gharama zake ni kubwa. Kwa hiyo unapoenda juu ni kwamba utakuwa dereva wa juu na hawa ni dereva, afu umesoma, afu tuna vitu viko hapa, lazima tupate mtoto mmoja afanye nini, aviendeleze.
Yes, yeah.
Hakuna kitu kilimuumiza kama kumuita dereva. Yaani pale kumwambia vile, Ndio mtoto wangu ndo akakaa chini akafikiria, akaona lakini kweli na make sense.
Eh, eh. Mm.
Akasema okay mama, nitafanya kile ambacho nakitaka.
Nakitaka.
Nilifurahi mimi na mzee.
Ah.
Kwa hiyo tukamtoa, alikuwa amepata PG, alikuwa amepata PGM.
Mm.
Alikuwa aenda akasomea PGM, nikamwambia naotoka huko. Yaani 5 na 6, nikamwambia ingia kwenye EGM.
Mm.
Akakubali na akapiga vizuri. Kwa hiyo leo anasoma mambo ya finance, yuko India. Kwa hiyo akirudi likiwanda lile pale linamsubiria.
Okay. Hongera sana. Ni hatua kubwa, lakini lazima kwenye ushirikiano.
Asante. Yes. Lakini je, niambie ningekuwa natumia nguvu, au unajua mimi ndo mzazi wako, unatakiwa sijui nini.
Yeah. Mm. Mm-mm.
Mtoto hawezi kukuelewa hata kama atasoma, lakini atasoma kile kitu kwa kupenda kwako wewe mzazi, lakini sio kupenda kwake yeye.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima ukae naye chini, mzungumze kama rafiki ili muweze kukutana. Mkisha kutana, hata mtoto ataweza kwenda kufanya kile kitu vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi huwa napendaga kukaa na vijana, najaribu kuwashauri, ili kuwaje? Kwa nini umetoka nyumbani? Sio sawa unachokifanya.
Mm.
Huku mnachokutana nacho ni kitu gani? Wanakueleza. Wengi mbona nimewabadilisha na wengi wamenielewa. Kwa hiyo hawa watoto anaweza mzazi wake asimsikilize, kani akamsikiliza mtu wa pili. Kwa hiyo cha msingi mzazi ni kutokuwa mkali kwa mtoto, mfanye mtoto wako kuwa rafiki yako.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikaona basi ni vizuri nikae huku chini na vijana, niwe mama ambaye naweza kuwafundisha watoto kwa masuala pia ya maadili, na watoto wananielewa sana vijana, na wananikubali kuliko wanavyofikiria. Mimi nikipita tu hapo mtaani utasikia dokta, dokta.
Eh.
Unajua unafikiri kwa nini?
Eh.
Kwa sababu ninakutana nao hapa na wachukulia watoto kama marafiki zangu.
Mm. Okay.
Situmii ule umama wangu ule wa ndio, lakini kuna mahali pengine nakuwa mkali kidogo, lakini ukali wa nini? Wa faida, kuweza kumtoa kule anakofikiria na kumleta katika njia sahihi.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji wa Top TV, basi haya yote usingeyafahamu kama mimi nisingefunga safari hii kufika hapa kwa Dr. Elizabeth Kilili. Na hii unaona kabisa ni matunda mimi kujitoa kufika hapa, na yote haya naamini ya kwamba mzazi kama uko nyumbani basi utakuwa umefahamu kwa namna gani ambavyo unaweza kuendesha familia yako, ukajenga urafiki kwa watu wa karibu, kwa jamii, lakini pia hata watoto ambao unawaongoza kwenye familia yako. Inawezekana ukawa unaamini ukali ikawa kama ni fundisho kwa mtoto, lakini kumbe mtoto ukawa unamuogopesha, na hata vile akimaliza tu masomo anaweza taka kukimbia akaenda kufanya maisha yake mengine kabisa. Kwa hiki ambacho amekizungumza hapa Dr. Elizabeth Kilili ni elimu tosha kabisa ambayo wewe unaweza ukaichukua kama ilivyo na ukaenda kutengeneza katika mazingira yako nyumbani, na hakika kwamba ukajenga urafiki. Jenga tabia ya kumsikiliza mtoto nini anataka, kama ambavyo amesema mtoto wake wa kwanza amesema, bwana, mimi nikimaliza form 4 basi siwezi kuendelea na masomo, lakini kuna kitu ambacho mwenyewe kiko ndani natamani nikifanye. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kitakuwa ni kizuri sana. Sasa tuje kwenye lengo kuu ambalo mimi nilifanya nifunge safari hii kufika kwake, na kama ambavyo nafahamu huyu ni mmiliki wa kampuni ya Grace Product Limited. Mara zote umekuwa ukimtazama kwenye kipindi cha Grace na Asili Yangu, lakini kama ambavyo unafahamu ndio wadhamini wetu wakuu, ambapo unaona sasa mambo yanakwenda Top TV. Hawa ndio wahusika wakuu ambao sisi wanatufanya basi maisha mengine yaweze kusonga na mambo yakawa nakaa vizuri kabisa, familia zetu ziweze kukaa kwa furaha, yani vipate kila ambacho kinahitajika. Kwa mahitaji yote wao ndio wamehakikisha basi kuweza kuwa wadhamini katika kituo hiko cha Top Plus TV. Mimi naitwa Alfred Alphonse Sindani. Mara zote umekuwa ukinitazama, lakini leo nikasema basi ninachojiuliza mimi ndicho ambacho pengine na wewe unajiuliza hicho. Dokta, tunafahamu kwamba wewe ni mmiliki mkurugenzi wa kampuni ya Grace Product Limited, lakini kuna mwanzo wake, yani kuna kitu ambacho kilikufanya mpaka wewe ukawa mtengenezaji wa bidhaa asili.
Be.
Lakini mimi nikajiuliza tu kitu kimoja kidogo tu sana. Umekutana na changamoto nyingi sana kwenye maisha yako, hilo linafahamika na pengine anayetutazama saizi, mtazamaji ulishampa hiyo elimu hiyo. Lakini mimi nikaa najiuliza kwamba okay, baada ya kukutana na hizo changamoto akajinasua, akarudi akawa katika hali ya kawaida. Sasa nini ambacho kilimpelekea kusema kwamba hata licha tu ya kuja labda na tengeneza kiwanda labda uzalishaji wa bidhaa kwamba kinakuingizia fedha, lakini kuna kitu ambacho kiko ndani wewe ambacho kimekusukuma kwamba natakiwa nimiliki kiwanda hiki pengine ili niweze kuwasaidia Watanzania wengine.
Hicho tu nimeongea mimi. Kwa natamani kujua kutoka kwako nini kitu haswa kikubwa ambacho kimekufanya au kimekusababisha kuweza kumiliki kiwanda kile ambacho sasa hivi kimekuwa gumzo, tuseme tu sio Tanzania, mpaka nje ya nchi watu wamekuwa wakizungumza wakizipenda bidhaa nyingi ambazo wamekuwa wakizalisha. Kitu kikubwa tukiachana na mambo ya kipato sasa, huku fedha nini, nataka lengo haswa, dhumuni kubwa kwako wewe kumiliki kiwanda kilikuwa ni nini?
Okay.
Mm.
Unajua mimi
Mm.
sikuwahi kuwaza kama siku moja nitaweza kuwa namiliki kiwanda kama hiki cha Grace.
Mm. Ndio. Mm.
Sikuwahi kuwaza. Nilikuwa najua tu mimi nitakuwa tunafanya biashara tu zozote iliyoko mbele yangu, lakini nilitumia changamoto yangu kama fursa
Ndio.
kuweza kuwa mmiliki mkubwa wa kiwanda cha Grace Products. Na naamini wengi wanafahamu nilikotokea mpaka hapa nilipofika, kwa sababu nimekuwa nikizungumza sana
Sana.
wapi nilitokea mpaka nikafika hapa.
Mm. Mm.
Na naweza nikasema pengine labda nivishukuru vipodozi vya Viambata Sumu,
Mm. Kabisa.
kwa sababu bila mimi kutumia vile vipodozi nisingekuwa na wazo hili la kutengeneza hivi vipodozi na hatimaye kuja kuwa na miliki kiwanda kikubwa kama hiki.
Mm. Kiwanda. Mm. Na kumiliki kiwanda. Ndio. Yeah.
Sio kila urembo ni urembo, lakini tuna ile kufuata mkumbo. Umeona watu wametumia vipodozi, wamependeza. Kwa na mimi nikaona hicho kwamba kwa nini mimi ni mwanamke na mimi napenda kupendeza, napenda urembo. Nikawa na marafiki zangu mbalimbali ambao walikuwa wanatumia vipodozi vikali, vimewapendeza. Of course ukitumia, niwe mkweli, sina sababu ya kuongea unafiki kwa sababu labda mimi nimejitahidi kutoka huko. Hapana. Lakini nilitamani na mimi kupendeza kama wao. Nikawa nawauliza, jamani, umepaka nini? Tunapokutana wanawake wa jinsia ya kike huwa tunapenda kuulizana.
Mm.
Nikiangalia ngozi yako naona imependeza sana ndugu shogangu, natumia nini? Natumia kipodozi fulani. Na mimi nakitaka.
Mm.
Kwa na mimi nikaingia katika mkumbo huo.
Mm.
Nikaanza kupaka vipodozi, nikaona napendeza. Nang'aa, nakuwa mrembo, na ukitumia unakuwa mrembo.
Kasema mrembo si ndio wewe bwana?
Unakuwa mrembo kweli kweli.
Mm.
Yaani ukijiangalia kuanzia kwenye miguu huko, wacha, ukiangalia mikono, ukiangalia sura.
Mm. Miguu inawaka. Mm.
Yaani unakuwa beauty fulani hivi. Mwanamke nakuwa mimi, binti nakuwa mimi, mzuri mimi, mrembo mimi.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo mpaka nikaja nikapata na ujauzito, nikazaa watoto, nikajikuta naanza kuharibika.
Yes.
Na mbaya zaidi ambayo ilinitisha zaidi ni pale nilivyojifungua mtoto wangu wa mwisho, huyu Grace ambaye nimekwambia naye anataka kufanya cha kwake.
Mm.
Akawa ameingia kwenye changamoto kali sana ya kuwa na fangasi mdomoni, fangasi zimeingia mpaka tumboni, ngozi yake ikawa inaharibika kwa sababu kumbe na mimi na yeye nilikuwa nampaka vipodozi pasipo mimi kufahamu, kwa sababu nikijipaka mimi nimempaka yeye.
Du. Mm. Mm. Kujua. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto akawa anaharibika mgongoni, shingoni, ngozi inakuwa kama kenge. Lakini yule mtoto tayari alikuwa ameumia toka akiwa tumboni mwangu, kwa hiyo alizaliwa na zile fangasi.
Tumboni. Mm.
Kwa hiyo mtoto akawa hata akinyonya anashindwa, mtoto analia, vinatoka vitu vyeupe mdomoni.
Mm. Du.
Yaani pako ukiangalia mdomo wa mtoto wangu mimi nilikuwa sitamani. Nikawa napewa kazi ya kumpa krimu napaka, nachukua maji ya moto na vijiti hivi vya masikioni, unatia maji, unaambiwa ili utoe ule utando. Mtoto kunyonya hawezi.
Mm.
Dokta akatafuta kujua tatizo ni nini, kwa nini mtoto tunampa dawa haponi? Ndio ikabidi sasa aniite mimi na mume wangu. Ndio akaniambia tatizo ni mama ndo anamuumiza mtoto wake, kwa hiyo hatakiwi kutumia vipodozi ambavyo anavipaka, kwa sababu anapopaka mtoto sana nyonya, ndio vimemletea shida mpaka huku sehemu za nyuma fangasi zimejaa ndani ya mnani yake. Kwa hiyo ndio pale ndio mimi salama yangu ya ndio kuambiwa mzee, mwambie mke wako aweze kuacha vipodozi. Kwa hiyo mzee aliweza kuchukua vile vipodozi na kuvirushia huko. Kwa hiyo toka pale ndipo likaja sasa wazo la mimi ndani ya siku 3 nitatumia nini?
Ehe.
Mwili Choma sasa, unapoacha vipodozi unachoma mwe.
Unataka, mwili unataka sasa vitu vyake.
Yaani sio ndo tunaita uraibu, kwa sababu uraibu ni ugonjwa, na kama ni ugonjwa unakuwa utumwa, yaani unakuwa mtumwa sasa wa kutumia kile kitu, kwa sababu kila ukikaa ile hali inakujia, kwa sababu ule ni ugonjwa tayari, unataka kabisa kile kipodozi ukipata, usipopaka mwili unauma.
Mm. Ah.
Ni sana mtu anayekunywa pombe asipokaa na sheki, ni sana mtu anayevuta madawa asipokaa na sheki, ndio maana unakuta wanashindwa kuacha. Sasa ile pia kuacha ni hatua nyingine, sijui kama unanielewa. Lakini sasa mimi niliweza pia kuacha na nikakubali kuteseka, kuumia, baada ya kuona mtoto wangu anaumia.
Nakuelewa vizuri. Mm.
Na kwa nini nimtese mtoto wangu kwa sababu ya urembo ambao hauna maana?
Mm.
Na urembo ambao ulikuwa hauna maana sio kwamba uliishia kwa mtoto, ulienda mpaka kwa mume wangu. Kwa hiyo ikabidi sasa niache kwa lazima. Kumbe unatakiwa uache taratibu, sijui kama unanielewa, taratibu.
Tibu. Mm.
Lakini sasa kwa sababu mtoto tayari ameshaathirika na yeye, hakuna hapo sasa cha kuacha taratibu, ni kuamua kimoja, kusuka au kunyoa, mimi kupendeza au mtoto kuendelea kuteseka.
Ndio. Au kunyoa. Mm.
Ndio maana mimi nilipata maumivu makali, nilipita kwenye maumivu makali sana. Kwa hiyo mwili wangu ule uliharibika kabisa, uliteteleka sana. Ndio maana leo watu wengi kuacha vipodozi hawako tayari. Kwa hiyo katika ile ndani ya siku tatu mimi hali ilikuwa ni tete.
Mm.
Kwa hiyo nikaingia sasa kwenye kalaboratori kangu mwenyewe jikoni, nikasoma kwenye internet, nikaanza sasa kutafuta nini ambacho naweza nikatumia kwa mtu ambaye ngozi yake imeharibika haisomeki.
Uh-huh. Mm. Wewe mwenyewe tu ni aisee.
Mimi kama mimi hapa unavyoniona, ndio maana nakwambia nimetumia changamoto yangu kama fursa kutengeneza hivi vipodozi.
Mhm. Kama fursa, yes. Eh.
Ndio nikajua sasa tunda hili, mafuta haya asili, asali naweza kufanya nini. Nikafanya pale mkorogo wangu kwachu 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 kwachu, kitu kikatokea hiki hapa. Nikaanza kupaka kwenye ngozi yangu. Lakini nilitisha Alfred, ungeniona ungenikimbia.
Mm. Mm.
Na kama nisingeenda na mume wangu, wala lazima labda ningeachwa. Sasa mume wangu angesema hili jini, hichi kitu gani?
Imetoka wapi? Mm.
Kwani nini hichi?
Mm.
Ningeanzaje sasa kujieleza kwamba ni vipodozi au ni nini?
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo mume wangu alinisaidia mno baada ya daktari. Mimi natamani hata madaktari mnaonisikia hapa na mnaona kabisa watu wanapita kwenye changamoto, muwasaidie wakina mama kuwatoa huko kwa kuwaita nani? Kuwaita na waume zao, kwa sababu mwanaume akisikia anaweza hata asimshangae mke wake katika ile changamoto ya kurudisha ngozi yake katika uhalisia inavyoanza kurudi.
Mm.
Umenielewa? Kwa sababu mimi nilivyokuwa vile nimebadilika, mume wangu haikumshtua, ila niliteseka sana Fredi.
Mm.
Fredi, mwili ulikuwa unatutumka hivi. Nikatoka nikaanza kutengeneza vitu kama mashiringi. Sijui kama unanielewa.
Mm.
Ngozi imekakamaa, nikipita juani nachanganyikiwa, mwili unawasha, mwili unachoma, yani huwezi kuelezea unavyokuwa.
Du. Yeah, mwili unawaka.
Hali ni tete. Umu nilikuwa nishachanika chanika, yani humu sasa, yani weusi ule sugu, umu sugu utafikiri nalima.
Mm. Kama miogo ya kuchoma.
Sijui nikwambie nini unielewe.
Eh. Mm.
Kwa hiyo sasa nikaanza kujisomea mimi mwenyewe, sababu sikuwa na namna, sijui tena nipake nini. Kwa hiyo nikafika mahali nikaogopa vipodozi vyote ambavyo vimetengenezwa kwa kemikali. Nikawa kila ninachotaka kukipaka naogopa, najua ndio kule kule. Kwa hiyo nikafika mahali sikuamini tena kipodozi chochote ambacho kimetengenezwa kwa kutumia kemikali, kiwe na kiambato sumu hakina, nikasema sitatumia. Katika hizo siku tatu nikawa napaka mafuta ya kula. Yaani ndio nikawa kituko, ngozi linakuwa la ajabu. Nikasoma sasa, nikajua nini cha kufanya. Kwa hiyo sasa nikaanza kutengeneza kile ambacho nilikisoma, nikakifanyia utafiti. Jikoni kwangu ndio kukawa laboratory yangu, nikaanza kupaka. Ilinichukua lakini kama miezi mitatu kuanza kurudi.
Mm.
Nikawa narudi katika uasilia wangu, ngozi sasa ikawa at least inaachia, yani kama inanyooka hivi, lakini nakuwa nabadilika rangi, ile rangi nyeupe wote ikaondoka, nikabaki kwa kawaida.
Mm.
Nilikuwa kituko fulani hivi. Baada ya miezi mitatu nikaanza kuona at least hata kangozi kangu kamekuwa fulani fulani hivi. Ndani ya mwaka mmoja nikajikuta sasa nimekuwa mzuri, mrembo kabisa. Lakini wakati huo nilikuwa natengeneza vipodozi, rafiki yangu Fredi
Eh.
mtu mbunifu aliyebuni kitu mpaka kikawa, muheshimu, usimbeze.
Kabisa. Kwa hiyo katika ubunifu wako Dokta, nachotaka kufahamu kwamba lengo lako hasa lilikuwa ni kujikomboa au kujinusuru wewe kama wewe, Au lengo lako hasa lilikuwa ni baada ya hapo kutengeneza kiwanda kujipatia fedha, au lengo lako ilikuwa kwamba kuwa nusuru na wengine kwa changamoto ambayo wewe umeipitia?
Kwa wakati ule ninapita kwenye hizo changamoto, sikuwa namwazia mtu mwingine.
Mm. Mm. Ndio, kwa jizuia wewe kwamba
Nilikuwa najiwazia mimi kama mimi. Natokaje hapa?
hapo ulipo.
Narudije na kuwa mzuri?
Mm.
Narudishaje hii ngozi yangu? Kwa hiyo nilivyojitengeneza mimi, nilivyojiona sasa mimi nimeweza kupendeza, ngozi yangu imeweza kunyooka, imeweza kuwa nzuri, ndipo nikaanza kumfikiria na mtu wa pili kwamba kumbe kama mimi nimeweza kujitoa kwenye ubaya na kujileta kwenye uzuri, kumbe basi naweza nikamkomboa na mtu mwingine.
Mm. Mm. Wa pili. Kama mimi imewezekana. Mm. Na uzuri. Mm. Na mtu mwingine.
Kwa hiyo ndipo nilipoanzia hapo, lakini nilikuwa kwenye wakati mgumu sana wakati natengeneza hivi vipodozi, kwa sababu nilikuwa sijui nini niweke ili vipodozi visiharibike. Sasa hivi vipodozi, rafiki yangu, vikawa vinaoza, vinatoa funza, vinanuka, nikipaka hapo utakimbia, lakini ngozi inapendeza.
Mm. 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 Mm.
Sijui kama unanielewa. Na mimi mume wangu pamoja na harufu ile ikabidi afike mahali aizoee, kwa sababu naye anataka kuninusuru nirudi katika hali yangu ya kawaida kutokana na maagizo ambayo alikuwa na daktari.
Ndio. Mm.
Hiyo mwisho wa siku kuna alipofikia kwenye hii ngozi ataishia kwenye kansa. Nani anataka kansa kujitakia?
Mm. Ah, wapi?
Hayupo ambaye anataka. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio nikaanza sasa kutengeneza vipodozi, vinanuka hivyo hivyo napeleka sokoni, vinatoa funza hivyo hivyo napeleka sokoni.
Okay. Mm.
Nikawa nina bidii ya kutosha kuwaaminisha wale wenye maduka kwamba jamani, vipodozi hivi vinaweza kufanya 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu ni cha kwako na mimi kimeniokoa. Kwa hiyo mimi nikawa naona ile harufu hata madukani wataikubali hivyo hivyo. Kwa hiyo vikawa vinajitenga, maji yanakaa chini, ile cream, yani ile cream ambayo nimelitengeneza sasa la matunda linakuwa katikati, mafuta yanakaa juu.
Mm.
Nikaa napeleka hivyo sokoni. Watu wengine wanapaka wanafurahia, wengine wakanipeleka sasa kwenda kunishtaki kwenye mamlaka husika TMDA, nikaja nikafungiwa. Nikafungiwa kama miezi 6 huku nahangaika nao sasa niweze kujua ni namna gani vile vipodozi vinaweza vikajichanganya kwanza vyote, alafu vile vipodozi visioze. Kwa hiyo katika namna hiyo nikaitwa sasa, nadaiwa masertificate, ulisoma wapi, lete cheti, nani alikufundisha, ulisoma sijui chuo gani. Nikaambia jamani, huu ni ubunifu wangu.
Mwenyewe.
Kwani ujasiriamali maana yake ni nini?
Nini? Mm.
Ujasiriamali si ni ubunifu?
Mm.
Na ukishabuni si lazima uthubutu kukitengeneza kile ambacho umekibuni?
Neza.
Hapana, haiwezekani. Unajua sisi Watanzania tuna tabia ya kujidharau. Tunaonekanaga sisi kama vitu hatuwezi. Yaani tunaamini kwamba wenzetu wazungu peke yao ndio wanaweza.
Ndo anaweza. Mm.
Kumbe kila mtu anaweza. Kila mtu alizaliwa na kitu chake. Unajua unapozaliwa mtu yoyote anapotoka tumboni mwa mama yake anatoka na mkono amekunja ngumu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa nini? Kuna kitu anacho pale. Sasa kile kitu unatakiwa kila mtu kifungue, fanya. Kila mtu ana kitu chake Mungu amempa cha kufanya.
Mm.
Kwa hiyo baada ya mimi kukamatwa na TMDA na kuambiwa vile wanataka cheti na nini na nini, nikaambia jamani, mimi sina cheti, ila picha zangu ni hizo. Hizo nikaa nimeshajipiga picha. Kabla sijatumia nilikuwa hivi, baada ya kutumia nikawa hivi, baada ya kuacha nikawa kituko hiki, baada ya kuanza kutumia vipodozi ambavyo nimetengeneza nimekuwa hivi.
Imekuwa hivi. Mm.
Sasa huu ubunifu unaniambia kwamba mimi nikasome wapi? Kwa hiyo ubunifu wangu nimpeleke mzungu, mzungu ndio nimwambie aje anifundishe?
Mm. Kani.
Haiwezekani. Kwa kweli TMDA walikuwa wananikimbia. Kuna Grace wale kina Fimbo walikuwa wananinyokea. Na mimi nikasema hata mseme hichi kitu siachi na sitaka niache. Nyinyi mnataka pH iwe hivi. Hiyo pH ambayo mmesoma nyinyi darasani ni ya wazungu ya kutengeneza vipodozi vikali.
Mm.
Turudi tena darasani tusome na vya kutengeneza nini? Vya Kiswahili.
Asili, yes.
Yaani nilikuwa ninajiamini. Unajua kitu ukiwa na kitu chako unajiamini, alafu kinafanya vizuri.
Amini.
Kwa nini kile kitu chako usikisimamie?
Mm.
Kwa nini usikipiganie? Kwa nini usikiharakatie? Ndio maana ya mtu kuitwa nini? Mwana harakati.
Kati.
Harakati, unaharakatia kitu ambacho hakipo mpaka kifanya nini?
Pambania kitu chako. Mm.
Mpaka kitokee. Kwa hiyo nilisema mimi itakavyokuwa, iwe jua iwe mvua, hichi kitu lazima kitokee. Kwa hiyo baada ya hapo nikawaambia okay, mnataka vyeti, mimi sina.
Okay.
Kuna mtu wa kwanza alitengenezaga Mercedes Benz. Yule wa kwanza kabisa alisoma wapi?
Mm.
Kuna mtu wa kwanza alitengeneza kutengeneza Ndege, alibuni ndege. Ndege ikaanza kuruka, ikabeba watu wengi. Leo inabeba maelfu kwa maelfu, inapita huko angani. Yule mtu cheti alikitoa wapi? Ule si ubunifu wake?
Mm.
Nikamwambia sana mimi jamani, msinidharau. Mimi ni Mtanzania mwenzenu. Tukae chini mpaka kieleweke. Nini nafanya na nyinyi mnisaidie katika kusoma kwenu. Ila siwezi kuchukua utaalamu wangu huu nikasema niende Finland nikamtafute mzungu aanze kunifundisha, nimfundishe utaalamu wangu, atauchukua utaalamu wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukakaa hapo wakanielewa. Mwisho wa siku nikamleta mzungu mmoja mtaalamu, naye alishindwa.
Alishindwa.
Alishindwa. Kwa hiyo tukasimama mpaka nikafika mahali tukaweza vipodozi hivi vikaweza kuwa vinaweza kushikana, mafuta yanashikana na maji na hiyo cream na vipodozi ya viozi.
Mm.
Baada ya miaka 6 kitu kikawa kizuri. Ndio nikapewa nini? Nikapewa alama ya ubora ya kuruhusiwa sasa vipodozi unaweza kuvi.
Okay.
Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo nilikipambania kitu cha kwangu.
Yeah. Mm.
Sio kwamba nimempaka mtu kikamletea matokeo, mimi vitu vyangu vyote navyotengeneza.
Unajaribu mwenyewe.
Yaani jaribio la kwanza ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyoanza ndugu yangu.
Okay, sasa hemu nafurahi pia kupata machache hayo, na kiukweli kabisa pia mimi nimepata kitu kutoka kwako. Nataka nifahamu sasa mapokezi yapoje pale ambapo umeanza toka mwanzo ambapo umeanza mpaka hivi sasa, huu mwaka 2024 ujue. Sasa kuna mtu ambaye anawaza kwamba sasa baada ya muda wote huu kuwahudumia Watanzania, lakini pia hata wasio Watanzania wamekuwa wakizitumia bidhaa zako, mapokezi yapi au mapokezi gani ambao wewe kama Dr. Elizabeth Kilili unaweza kujivunia mpaka kufikia mwaka huu hivi sasa?
Of course mimi najivunia kwa sababu harakati hizi ambazo ninazipambania, naona kuna namna ambavyo watu wanapata uelewa. Vipo vipindi ambavyo niliamua kuvianzisha kwa makusudi kabisa, kwa kuvisimamia mimi mwenyewe, kwa kujitafutia pesa mimi mwenyewe, kwa kujidhamini mimi mwenyewe kama mimi kama Grace Products.
Mm. Mm. Mm.
Na Watanzania nawashukuru sana, ni waelewa, wasikivu, ukiwapa elimu ikawaelimisha wakaelewa, wako tayari kujifunza au kuchukua hatua kutokea katika ile elimu ambayo umeitoa.
Mm.
Kwa sababu nazungumza faida ambayo unaipata, nimesema faida mimi niliipata, nilipendeza, nikawa mzuri, nikawa mrembo, lakini hasara yake ilikuwa ni mbaya sana, na wewe unafahamu.
Mm. Yeah. Yeah. Eh.
Yaani hapa ninafupisha tu.
Yes.
Kwa hiyo najivunia hicho kwamba Watanzania wengi wamefika mahali wamenielewa, na wababa wengi wamefika mahali wamenielewa. Na licha ya kunielewa mimi tu, kwa sababu mara nyingi wakati mwingine wanapenda kumchukua na mzee. Naambia mzee, mje tuzungumze na Watanzania, na si Watanzania ndio tuzungumze na dunia, kwa sababu dunia inataka kusikia. Wengi wamepitia kwenye huu uraibu na hawajui wanatokaje. Watu wanaamini kwamba hapo walipokaa wako salama, lakini hawajui kwamba mbeleni madhara yake huwa ni makubwa. Na katika hayo madhara makubwa hayaishii tu kwa yule mtumiaji peke yake, yanaingia mpaka kwa watoto ambao tunawazaa kwenye matumbo yetu, lakini mwisho wa siku yanaingia mpaka kwenu, kwa nyinyi wa baba. Kwa hiyo sasa wababa wengi wanapokuwa wanamsikia pia mzee, aliwezaje mimi kunisaidia baada ya kupata elimu kutoka kwa daktari na akachukua hatua ya kusimama na mimi, na mimi kwa sababu mume wangu nikawa naamini kwamba anajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama kuna madhara yoyote ambayo anayaona kwangu au changamoto yoyote ya tofauti ambayo anaiona kwenye mwili wangu, haumii wala haimsumbui wala haimtesi.
Mm. Mm.
Mimi nikawa huru, pamoja na kwamba nilikuwa naharibika. Sasa wababa wengi baada ya kumsikia baba mwenzao, wengi nimewaona wamekuwa wakiwaleta watu nyumbani kwa nani, ofisini kwangu, na tunasema nao, tunazungumza nao. Baba anachukua hatua, anachukua vipodozi, anamnunulia mke wake, anaenda naye anampa elimu mke wake, mke wake anaelewa na anakuwa huru, kwa sababu hichi kitu kaleta mume wangu, hata kama kikiniharibu, atakayewajibika ni nani?
Mm.
Ni mume wangu, na hawezi mimi kunilaumu au kuniona nimekuwa kituko fulani. Kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine, manufaa ni makubwa sana ambayo tumeweza kuyaleta kwa Watanzania wenzetu kupitia hivi vipodozi vya Grace.
Okay. Dokta, kuna kauli inasema au tu nikuuliza wewe kama wewe kwamba kwenye utengenezaji wa bidhaa zako, kwenye matumizi ya bidhaa zako, kumekuwa na maswali kwamba bidhaa nyingi pengine ni watu gani haswa ambazo huwa wanazitumia. Mfano unakuta labda kwenye shampoo, tuchukulie mfano shampoo, unaambiwa kwamba mwanaume labda mtoto wa kiume anaogopa labda kutumia shampoo kwamba oh, ni wa mwanamke tu peke yake au lotion ya mwanamke peke yake. Je, hapa hebu naomba tuweke wazi na mtazamaji pia aweze kufahamu hizi bidhaa matumizi yake ni kwa watu wa aina gani pengine? Kuna za wanaume peke yake au za wanawake peke yake? Hebu hapa tufafanulie.
Hapana, hakuna shampoo ya mwanaume wala ya mwanamke wala ya mzee wala ya mtoto.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo shampoo ambayo nimeitengeneza mimi ni shampoo, chukua shampoo yoyote, hata hiyo imetengenezwa sijui na Marekani, sijui na Wamarekani wenyewe tu wanatumia shampoo zangu.
Ndio.
Na hata ukitaka hapa nikuonyeshe risiti za H nini mpaka nataka kusahau, za DHL.
Yeah. Mm.
Natuma sana mimi bidhaa nje.
Okay, hongera sana.
Marekani wanatumia nani zangu kuliko unavyojua, kwa sababu ya maji yao wanasema sijui mengi yamewekwa nini, sijui madawa mengi, kwa hiyo ngozi zao zinaumia sana. Lakini wanapotumia shampoo za Tanzania za Grace, shampoo zinawafanya vizuri, na wengi wanatumia kama kwa kutumia kwa kuogea, kwa sababu unajua ngozi ya kichwani na ngozi ya hapa ni kitu kimoja, ila tusema tu sisi kwa sababu ya tamaduni tumezoea hivyo, hii shampoo ya kichwani, hii sijui ya kunawia mikono, hii sijui ya kusafisha miguu, hii sijui ya kuna nini.
Mm. Mm.
Mimi yangu ni 10 in 1. Sasa shampoo leo watu wengi hata wanaume wamekuwa wanatumia kwa sababu ya elimu. Nimekwambia kwamba Watanzania wanapenda elimu. Ukiwapa elimu ikaingia ikawakolea, Mtanzania anasikia, Mtanzania ni msikivu.
Mm.
Na elimu hizi ninazotoa sasa hivi nimeona kabisa Watanzania wamekuwa wanapenda sasa hizi vitu vya nyumbani. Kwa hiyo shampoo hii ni nzuri sana na ni lazima utumie shampoo kusafishia nywele, kwa sababu kumbuka nywele tunapaka mafuta.
Mm.
Sawa? Sabuni ya kuogea ambayo unaogea huwa tunaweka mafuta ndani yake ili upate sabuni, upate ile moisturizer kwa ajili ya ngozi kuweza kufanya nini?
Mm.
Kuteleza. Sasa unapotumia ile sabuni kusafishia nywele, haziwezi nywele kutakata.
Wakati dokta tunaelekea ukingoni, kama naomba nikupe nafasi tu ya kuzungumza kile ambacho pengine hatujakizungumza pengine.
Ni kweli mengi nimezungumza na mimi naamini Watanzania wanasikia, wamenisikia, hasa kwa baba. Baba umenisikia vizuri sana. Najua mama wengi tunatumia viambato sumu na wengi tumeumia, tumedhurika sana. Mimi ni mmojawapo, mfano mmojawapo. Kuacha kweli sio rahisi, ni ngumu sana, kwa sababu kuna changamoto zake zipo nyingi, yapo mateso mengi, yapo maumivu mengi, yapo kunyoshewa vidole, utadharaulika, kila mtu atakushangaa, atakuona kama mnyama wa pori. Lakini natamani acha taratibu, acha pole pole. Lakini kwa ushauri zaidi, njoo mimi nitakusaidia, nitakuelekeza, na nitajitahidi kila siku ya Jumatano kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni nitakuwepo mimi mwenyewe pale ofisini, kwa sababu nina mambo mengi, nina kazi ya uzalishaji kiwandani, nina kazi ya kutembelea wateja mbalimbali, lakini Jumatano nitakuwa najitahidi kuwepo ofisini. Njoo kama huwezi kuja mama, njoo baba mwenyewe, nitakupa ushauri. Na kama unaweza njoo na mama, nitakupa ushauri unatokaje, kwa sababu viapo mafuta mengine ya asili yapo tu pale dukani, na kuna vitu vingine naweza nikakuelekeza unapokuwa nyumbani kwako wakati unatumia hivi vipodozi. Basi chukua kitu fulani, mafuta fulani, changanya paka kwenye ngozi yako, na ngozi yako itakuwa laini na itakuwa nyororo na yenye mvuto wakati wote, na utakuwa umeokoa kuepuka kuishia kwenye kansa. Utakuwa umeokoa kuepuka kuishia kwenye upofu wa macho, kwa sababu ndio changamoto niliyobaki nayo mimi sasa hivi. Kwa sababu vipodozi viliniumiza sana, na kila siku naona macho yana. Sasa sipendi kila mmoja afikie hapo. Kwa hiyo niseme tu hayo, na kwa kumalizia niseme mwenye masikio.
Amesikia, mwenye kuona anaona. Nikushukuru sana dokta. Asante sana mtazamaji wa Top TV. Basi ndivyo ambavyo mahojiano haya yanafika tamati. Nimefika hapa kwa Dr. Elizabeth Kilili nikiwa na afya tele kabisa, lakini pia nimepokelewa vizuri. Kwa hilo tu nimshukuru sana.
Kabla ya maongezi, kabla ya mazungumzo, basi amejipatia chakula kizuri kabisa. Nimekula hapa, nimeenjoy, nakula kiyoyozi, basi mambo yote yanakwenda vizuri kweli kweli. Kwa hiyo na kimsingi yuko hivyo, ni mtu tu ambaye ameishi kwenye upendo, ni mtu ambaye ana upendo kabisa, ni mtu ambaye anajali. Kwa ni kile ambacho basi amekuwa akikifanya hivyo katika maisha yake, na ndio naweza nikasema kwamba mafanikio haya yamekuja baada ya kuwa na mapenzi na kujali kwenye jamii husika mbalimbali. Mimi naitwa Alfred Alphonse Sindani, basi nikuache tu endelee kutazama vipindi vingine ambavyo vinaendelea hapa Top TV. Bye bye.